Sasa mbele yenu hapa kuna sura ngeni, ni mwalimu mpya.
Labda mpya jina, mbona sura ni ya zamani?
Atajitambulisha kwa machache sana. Karibu sana mwalimu.
Machache? Mimi na mengi. Kama machache ni wewe, mimi yangu ni mengi. Kwanza kabisa sijafurahishwa na nilichokikuta humu ndani baada ya kuingia mavurugu, makelele, kaika kibao. Sijapenda hilo la kwanza. Hivyo mwalimu, si ungenipa dakika 5 kwanza nika
Hapana. Jitambulishe tu kwanza.
Okay, sawa. Kwanza nani amechelewa namba hivi? Kama amechelewa namba mbele hapo.
Namba tayari nishachapa.
Eh?
Namba tayari nishachapa.
Samahani mwalimu, tunaomba kujua umetokea shule gani?
Tusikilizane, sawa? Huo utu uzima wenu huko huko msiniletee mimi. Si mnanielewa?
Lakini mwalimu hatukujui.
Jina mwalimu.
Tambulisho.
Sawa.
Au mwalimu Miwani.
Makofi tafadhali.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Yeye mwenyewe hajajitambulisha. Unaweza kujibu mtu ambaye hajajitambulisha.
Eti na Steve anauliza wewe unaitwa nani?
Sio kwa ubaya. Jina lako ni nani?
Okay, mimi nitapenda kutambulika kama mwalimu mkali, ila jina langu naitwa Ndaro. Mwalimu nani?
Mwalimu Mkali. Piga makofi nimejua mkazi yake. Ila na jina moja.
I say wewe.
Ndaro Miwani.
Mimi ni mwalimu mkali, sisi tunaelewana? Sitachekea uhalifu, sitachekea wanafunzi wazembe, sitaonyesha ujinga. Yaani sitaki kuona ujinga mimi kwenye kama mnachekea ni hawa hawa ndio wanachekea.
Mwalimu, basi taratibu.
Mimi acha niwaambie ukweli. Mimi kuficha ficha siwezaki kabisa. Ukileta ujinga nitakuruza viboko, ukitaka ngumi tutapigana.
Mwalimu, jitambulishe tu kwanza, huko utafika tu.
Okay. Nitakuwa na nyie kwenye somo la mathematics au hesabu au hisabati. Wewe kinachokuchekesha nini labda? Nachekesha, si ndio? Wewe Manywele. Wewe Manywele, wewe. Naongea na wewe, mimi nachekesha, si ndio?
Si kinachekesha sasa mtu asicheke.
Labda ungewajua tu majina ya wanafunzi.
Bandama unafikiri iliwekwa kwa ajili ya kuto kunani? Kula nyama.
Ni watu wazima hawa. Ni watu wazima hawa.
Jamani, samani. Samani. Huo utu uzima wenu jamani uko nje. Ukishafika basi mheshimu mtu. Mtu amesoma amekuja hapa. Hasa kama mlikuwa kama sistahili kuheshimiwa. Si mngesoma wenyewe mkafika hapa nilipo? Si mngesoma mkawa kama mimi? Mpaka nasoma nafika hapa na stahili heshima. Si mnaelewa? Mimi toka mwanzo nawaangalia, mwisho wa siku mimi nitakuja kulala na mtoto wa mtu mbele hapa.
Enaka kalimu kana sifa kama kahaya.
Halo, wewe. Kimya mwalimu akijitambulisha.
Jamani tusikilizane sasa. Watu tuwe serious. Sasa unavyoanza kumdharau mwalimu na maana kama yani unamuona kama hafai sasa. Watu tumetoka nyumbani ili tujipatie elimu, alafu nyewe mnakuwa hamko serious na elimu. Watu tumetoka nyumbani tunajua kilichotuleta hapa.
Asiyekujua anaweza akasema, mtu si huyu hapa. Ushauri kibao hata top 10 hujawahi kushika. Tumefuata elimu. Maisha yashakutwanga huko. Soma kwa kawaida ndugu yangu.
Wewe tu nani? Afu tema unachokula. Tema. Yaani mimi naongea na tema unachokula.
Nilijua tu tunataka makasiriko. Nataka kujua uweza.
Unisikia ninachokwambia, si ndio? Hivi Mwarabu ana nini huyu? Wewe unaitwa nani?
Mary.
Huna baba?
Mary Michael.
Mary Michael. Wewe?
Bad girl.
Bad girl. Hebu taja jina lako, acha ujinga, nitakuwasha vibao. Nani?
Sasa kama uamini si uwaulize hao wote mimi naitwa nani?
Anaitwa nani huyu?
Ndio jina lake, hata kwenye mtihani anaandikaga hivyo hivyo.
Wewe Mashavu unaitwa nani?
Mwalimu ndo naite mashavu.
Unaitwa nani?
Husna.
Husna nani?
Husna Lipemba.
Anyway, nitakuwa nyewe kwenye upande wa hesabu. Kama utakuwa na swali lolote, kuna vitu vinakusumbua, unaweza ukaleta tukasolve. Unachaka hapo.
Tupe na chake kabisa.
Sasa sijui ni tujaribu hata hebu kama mtu ana duster hapa tujaribu kutest mitambo kidogo.
Okay, ngoja nikupe.
Okay, it's okay.
Sasa namwachia mwalimu kipindi aendelee. Mwalimu, nikuachie na hizi. Au tabilikaji hao. Steven.
Wewe njoo. Njoo.
Nini?
Sasa naongea nani?
Sasa hivi.
Nini?
Sasa hivi yani nakusalimia, yani unaendeleaje na hali? Sasa mimi sikujui, sikutambui, umeniita tu. Alafu kama unaniweza. Nimetumia tu ustaarabu wangu.
Wewe ni mwanafunzi wa darasa hili?
Eh. Sio na bwana njoo.
Ndio mnapofundishwaga hivyo unaingia tu yani ukikuta mwalimu.
Twende direct jamani, si umeniita nikakae au unanisimanga sasa?
Wewe unafika sasa hivi shuleni?
Naniliu. Ni mwalimu wewe?
Kwa nini unafika shuleni sasa hivi? Kwa hiyo mimi nitasema mimi mlinzi au wewe na mimi mlinzi au? Piga magoti kwanza, piga magoti.
Basi yaishe basi jamani, tusifike huko. Umesikia sasa? Angalia sasa usifike huko, angalia usifike huko. Nikajua tu ni mwananchi wa kawaida umekuja labda kutoa msaada kwa daftari pia kwa sikujua kama ni mwalimu.
Wewe kutoka wapi?
Mwalimu, usimpige huyu anaumwa. Mbovu huyo. Ukimpiga tu hapo hatutasoma siku tena kwa mbaya.
Yaani kama sijakuelewa. Yaani kama pigwi ndio kwamba napigwa na yeyote kila mtu.
Na yenyewe hiyo mijicho kama nyani pengo ile. Sio unafurahia, una matatizo mjinga.
Matatizo ndio ya ndani, yani sijuaje.
Kwa nini umechelewa?
Changamoto.
Hapo ni meneja wa bao.
Ndio wadhifa nilikuwa nakwambia. Ndio nina cheo na mimi meneja.
Ilikuwaje wewe na wewe naye umechelewa?
Si walivunja chupa hapa akakataa kulipa ndio nikakiwasha huko.
Eh?
Nikakiwasha ndio nikasema ni wahi na shuleni.
Walivunja chupa wateja?
Eh.
Sasa wewe mgonjwa unapigana.
Sasa mimi za sipendi. Mimi mtu ukishanizao nakuwa nakuchenjia na kubadilikia hapo hapo. Si kama huyu nilikuwa nataka nimchenjie ndio kidogo ndo akanani akajiondoa.
Hayo umesamehewa, toka hapo.
Tayari.
Umesamehewa, toka.
Asante. Asante mwalimu.
Wewe uletwa msamaha njoo. Wewe uletwa msamaha njoo.
Naitwa sasa.
Steve unaitwa mbele.
I say njoo uletwa msamaha. Sogea.
Steve, si unaitwa na mwalimu.
Wanani? Wanani? Mbona napenda kusharabia vitu sivyo vijua? Mimi ndo nimemsamehe au ishara ilionyesha amesamehewa?
Sasa mimi sijakukosea wewe. Mwalimu ndo amesema wewe uende mbele nimekuambia
Hebu funika hilo domo usinitemee mate.
Kila anachoongea Steve kwako ni shida.
Yes, wajuaje? Si wajuaje, si ndio? Mnajua sana kuliko mimi, si ndio?
Umeshinda wewe, umeongea maneno umeridhika, si ndio?
Sasa unaenda wapi?
Nini?
Unaenda wapi? Una mia yangu ya kachoni.
Sogea mbele hapo. Bana, msinipande kichwani. Msome, msisome, mnidharau, msinidharau, mfaulu, msifaulu, mshahara wangu uko pale pale.
Kuogopa.
Unamchekea nani? Wewe bwana unanijua wewe. Hey! Msikilizane. Msome, msisome, mshahara wangu uko pale.
Namaanisha shule watu wazima, kielimu waliachwaga nyuma. Utasoma na baba na mama Fatuma, Huseni na kina Huruma. Ile shule iliyojaa vituko.
Ina maana hamnioni au dharau?
Share comment. Tuma majibu, tuma majibu.
Good luck. Nasikia ndo unakuja na wifi shuleni.
Na mimi network sasa mtandao.
Yaani kinachokupa jeuri ni kitu gani? Huo mwanya uliokuwa nao au
Manager wewe.
Moses. Kipi kikuchekeshacho?
Ah, nilikuwa na nani, niko huko Insta huko.
Mimi niwaambie tu, tusidharauliane. Hata kama mwalimu wa kujitolea, msinidharau kiasi hicho. Yaani naongea na nyinyi, nyinyi mnachezea simu. Okay. Anyway, as long as tutaishi hivyo hivyo mnavyotaka nyinyi. Kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa tutawalea hivyo hivyo jinsi nyinyi mnavyotaka. Nimeacha shule ngapi kufundisha, nimekuja kufundisha hapa. Mnaniona mimi chizi. Kwa staili bora nikafundishe vidudu kuliko kufundisha watu wazima wasiojielewa na kujitambua. Sure in just do it. Or in your do see tomorrow. Yaani mnanichukuliaje mimi? Kwa mimi ni mjinga? Basi ningebaki nyumbani sasa hivi na familia yangu, nisingekuja hapa kufundisha. Nakuja nawafundisha ninyi, nawafundisha nyinyi kwa ajili ya maendeleo yenu na familia zenu, mpate kazi, msaidie watoto zenu na wake zenu, afu mnaleta upumbavu. Good luck Carlos. Yaani na wewe kinachokupa jeuri na kiburi ni hilo pengo lilokuwa nalo au huo mwanya?
Sasa nimefanyaje mimi? Lini mimi nimesema kipara chako unakuja tena kwenye mambo ya mwanya jamani?
Unaona ninachokiongea sasa hicho, huo ndio ujeuri naumaanisha. Huo mwanya
Wewe zungumza vitu vya shule, tubadilishie sisi fikra zetu. Mwanya mwanya inakuhusu nini?
unaona huo ujeuri wako? Ndio hichi sana cho.
Wewe naye ulinishauri eti Man U atashinda. Wewe chizi kumbe.
Ah, sio mimi, sio mimi.
Nikamwamini Man U afu kumbe ndo hivyo tena. Kasha draw huko eh.
Good luck. Good luck.
Kaachana mtu huko.
Good luck.
Na
Huo mwanya umepewa kwa ajili ya kutemea mate tu na sio kwa ajili ya ujeuri. Good luck wenzio wapo wanaimba gospel, lakini good luck wewe ueleweki, upo upo, hakuna chochote unachokifanya. Kazi kutoa mate darasani. Kwenye mitihani wewe ndio kwanza unafeli good luck. Who is this guy, my friend?
Manager. Samaki.
Sasa na wewe unaingia katika makundi ya kina Steve Moses. Unaingia katika makundi ya kina Kidege.
Sasa wanafunzi wenzangu jamani, makundi si ndio natuwekaga mwenyewe tujadiliane au? Ah, sema vitu vingine mara tukuelewe bwana.
Jamani, kila mtu anatambua kilichomleta hapa. Sio kwa kuwa Steve mtukutu na wewe ndio unamfuata Steve uwe mtukutu. Sio kwa kuwa Mary hajatulia shule anahangaika hangaika ovyo na walimu na wewe ndio uendelee kuhangaika na walimu. No discussion. Nadhani tumeelewana.
Odi humu ndani. Yuko wapi? Ah, mke wangu.
Sit down. Shida nini?
Nipe dakika 5 tu niongee na mke wangu. Kuna matatizo ya kifamilia.
Tano nyingi. Moja.
Moja. Nashukuru sana. Njoo hapa. Kwa nini hujapasi suti zangu? Na unajua kabisa Musa mke wake amepokea hela ya mchezo, hela ya vikoba.
Sasa wewe ungenisubiria nyumbani, sasa niko shule unanifuataje?
Ah, unanipangia sasa hivi kwa sababu.
Hiyo dakika moja sio mgombane. Muambiane changamoto nini mumalize.
Sawa. Kwa hiyo unataka usome ili uje upindue mali zangu pale nyumbani, si ndio?
Sasa maneno yanatokea wapi?
Ah, hapana, kama kusoma mwenyewe nimesoma. Don't run in the laboratory. Don't eat in the laboratory. Nimesoma.
Sha.
Tusilingishane elimu.
Basi nenda nyumbani, mimi nitakuja. Subiri nimalizie masomo afu nitakuja.
Wewe mheshimu mmeo basi jamani.
Safi. Twende nyumbani.
Wewe, hebu sikia. Usiku ni mrefu. Wewe unaonekana unasingizia hayo. Kuna kitu unataka wewe. Msubiri aje usiku.
Wewe unajua nini kuhusu ndoa wewe? Unaanza kuingilia mambo ya watu wasiokuhusu. Acha kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu. Keep quiet.
Sawa.
Mzee, mchukue mkeo, nendeni nyumbani mkayamalize.
Taratibu sasa unanyoshea fimbo, mimi umeniuzi. Ukinitoa jicho. Twende mke wangu. Kwanza mwalimu mwenyewe amekubali. Twende, twende.
Sasa kwa hapo mnachokishangilia ni nini?
Ila waifu, we nini wewe? Oe, kuna
Yaani kabla msikitike kilichotokea ndio kwanza mnafurahi.
Sasa tusikike nini? Zaeni mkaongezeka.
Huenda mkawa mnanidharau nyinyi kwa sababu hamjui maana ya neno MEMKWA. Ni nani humu darasani anajua maana ya neno MEMKWA labda? Hapo good luck Carlos.
Simama ujibu.
MEMKWA ni elimu ya watu ambao wametoka alafu wakaamua warudi alafu kama wajitambue yani. Cheka unaocheka nini?
Hebu kaa chini hapo. Kweli Mungu hakupi vyote. Amekunyima akili, amekupa mwanya. Steve Moses, tupe jibu. Tupe jibu, si ulikuwa unacheka cheka?
Tupe jibu, mwalimu anasema.
Wewe unanyosha unataka kusemaje? MEMKWA kwanza ni sisi.
We, sio MEMKWA. MEMKWA.
Ni elimu ya watu wazima ambao wanasema
Kaa chini ujui. Ambao
Malima, takuja kukuchapa huko mwisho huko na kidege.
Anajua kufuga nywele tu mwalimu akae chini.
MEMKWA ni elimu ya watu wazima wanaojitafuta kwenye kusoma.
Kaa chini. Kwa hiyo hili darasa lina wanaume tu, wanawake hakuna wanaonyosha vidole, si ndio?
Tupo.
Aziza Shabani, tuambie.
MEMKWA ni mpango wa elimu ya msingi waliokosa.
Tumpigieni makofi jamani. Sasa hapo tumeelewa nini maana ya neno MEMKWA. Sasa hiyo MEMKWA je, ilianzishwa mwaka gani?
Teacher.
Hapo kidege.
Ilianzishwa mwaka sisi tunasoma 2025.
School, MEMKWA School, MEMKWA School. MEMKWA School, MEMKWA School, MEMKWA School. Namaanisha shule ya watu wazima, kielimu waliachwaga nyuma, utasoma na baba na
Kuingia kwenye choo chetu. Steve.
Nimeingia na hamna cha kunifanya.
Yaani hata aibu huoni, yaani mwanaume mzima unaacha kwenda choo cha wanaume kuingia choo cha kike.
Na kwa aibu nione aibu kwa sababu.
Hebu samani. Samani, hebu tulia hapa. Steven njoo. Hiki choo cha nini? Cha wanawake cha wanaume?
Cha wanawake.
Wewe ni jinsia gani?
Eh?
Wewe ni jinsia gani? Sogea.
Sasa mwalimu unaniuliza mimi jinsia gani ndugu yangu?
Eh. Wewe ni jinsia gani?
Kwa nini?
Nakuuliza wewe ni jinsia gani? Alafu usiongee unanifokea.
Sasa si nimejibu kulingana na nani? Eti mimi ni jinsia gani? Eti ananiuliza mimi ni jinsia gani?
Aise, unaongea na mimi sasa, wewe ndio umekuuliza au? Wewe ni jinsia gani?
Haya, mwanaume.
Sawa. Ah, hebu tulia kwanza. Samahani yeye. Hiki choo ni cha wanawake cha wanaume?
Cha wanawake.
Cha?
Cha wanawake.
Wewe ulikuwa unafanya nini huko ndani? Nakuuliza, sasa nimeingia ndani mwe?
Ndio.
Ulikuwa unafanya nini mchocho wanawake?
Jamani. Mimi nimemfanya nini mtu? Si hakuna chochote, nilikuwa peke yangu, sikuwa peke yangu. Mtu nimebanwa nifanyeje?
Hebu ngoja.
Ghafla. Haya mpaka nitoke hapo ndugu yangu. Si mngeanza kunicheka kwamba wewe hey, mtu mzima kweli wa kujipurulia. Sasa hivi nimeenda nimejisaidia humu nimeondoka. Kuna lote nimefanya.
Sasa Steven, hebu ngoja kwanza. Samahani. Hebu naomba nyie mnipishe kidogo. Na nyie ondokeni.
Kwani?
Ondoka kabisa. Si umesema hujafanya chochote humo ndani? Sasa mimi naomba nisaidie kitu kimoja, sawa? Njoo kuchoni unaonyesha ulichokuwa unakifanya humo ndani.
Sasa mwalimu, ngoja nikwambie, yani mimi nimekuja huku, nilikuwa sitaki kukuambia lakini bwana nikwambie ukweli. Vile vyoo vya wanaume kule kuna majini. Kuna majini kabisa, tena bora watangazie wanafunzi. Mimi nimeenda kile cha mwisho kule, watu wasikitumie. Na nimeenda pale huku ndo nilikuwa nimekuja kuhakikisha kwamba na huku kwa wanawake kweli majini yapo. Hapo nadhani ushanielewa. Ngoja niende darasani. Kuna nani nataka nikasome.
Sasa sikia, njoo, samahani. Si umeshahakiki hamna majini?
Nilikuwa nimeangalia, wewe unataka kuangalia.
Ah, si umehakiki hamna majini?
Sasa majini unaweza ukarudi mara mbili ndugu yangu, mara ya kwanza akawepo, ya pili asiwepo.
Hebu njoo nionyeshe hao majini Steven ambayo ulikuwa unayaona.
Majini yalikuwepo bwana.
Tichandalo, samani kidogo nakuomba. Ah, 45 akumbukwe. Hao ndo wale vijana wanaandikaga chooni kule, wanaandika ukuta.
Afanywaje?
Si unaulizwa wewe afanyaje?
Akumbukwe.
Nani?
Mimi.
Unaitwa nani?
Jordan.
Jordan nani?
Michael.
Hivi una akili wewe? Eh? Unalia. Yaani kuuliza una akili unakubali. Una akili?
Kwanza ukishangaza anaitwa Jordan Maiko. Anasema akumbukwe yeye. Hii 45 imefuata nini? Mbona hakuna Jordan Maiko hapa?
Yaani tarehe 4 nimezaliwa mwezi wa 5.
Una miaka mingapi?
32.
Ah, una miaka 32, alafu pale akumbuka 45, si ndio? Si ndio unachokimaanisha, si ndio? Dogo njoo. Kati ya wewe na huyu nani mkubwa? Haya, mwambie ulichokiandika hapo.
Nimeandika akumbukwe 45.
Sasa tunataka tumjue 45 ndo nani?
Yupo sahihi anachokifanya. Labda sisi tunamuonea mwalimu, huenda sisi labda bana sisi ni vielele vimbele mbele, tunaingilia maisha ya watu, wana maisha yao, lifestyle yao wanaofanyaga. Anachokifanya ni sahihi? Eh? Anachokifanya ni sahihi? Tukimchapa tunamuonea? Sawa, kapumzike.
Yaani mwalimu na huyu ndo anaandika mpaka kwenye vyoo vya walimu. Kwa sababu juzi nimeenda chooni kule nikakuta kipara kaa tofali ni huyu.
Kafanyaje huyo?
Toka nenda darasani.
Sasa nilikuwa nauliza huyo
Toka, nenda darasani, toka.
hapo hajaandika yeye.
Steveni.
MEMKWA School, MEMKWA School, MEMKWA School. MEMKWA School, MEMKWA School, MEMKWA School. Namaanisha shule watu wazima, kielimu waliachwaga nyuma. Utasoma na baba na mama Fatuma.